إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli hii ndiyo Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na inaweza kuwa ndiyo Ijumaa ya mwisho katika maisha yetu, na inaweza kuwa ni Ijumaa ya mwisho kabisa au na Ramadhani ya mwisho, Ijumaa pamoja na Ramadhani ya mwisho katika maisha yetu. Sisi Waislamu kwenye masiku haya tuko makundi mawili. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo lina huzuni kwa kuwa Ramadhani yenda kwisha, zile siku bora takatifu ambazo zikiumpa yeye moyo na hamasa ya kufanya kheri zinakwenda kumalizika. Kundi ambalo lilijitahidi mwanzo wa Ramadhan, wanafanya ibada zote kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na shiari yao ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamu wa in qal. Shiari yao kwenye safari yao ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kumwabudu kwao Mwenyezi Mungu, kwenye kufunga kwao, kwenye kuswali kwao, kwenye qiyam zao, kusoma Qur'ani kwao, hili lipo akilini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda matendo yenye kudumu. Wakawa wao hamu yao isiwafikie siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wamechoka, hataki apitwe na sala ya jamaa, hataki apitwe na qiyamul layl, hataki apitwe na wird. Hivi leo watu aina hiyo wana matarajio makubwa ya kwamba wenda maliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na wameweza kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri, na vile vile wana huzun kwamba mwezi huu unakwenda kutuacha, twarudia tena sasa kwenye mengine ambayo tumetoka nayo hapo nyuma. Hili ni kundi la kwanza, na namuomba Allah Azza wa Jal atujalie sote ni miongoni mwa hao. Na kundi la pili, ndugu zangu, ni wale ambao hawajutii kwa kupitwa na masiku, bal wao wafurahia, kwamba Ramadhani yesha kwao ilikuwa ni kero, wala siku zilizopita hazikuwaathiri wao, wala hawana dhiki kuona ya kwamba Ramadhani 22, 21 au siku 20 zimeisha, tumebakiwa na masiku machache Ramadhani itaisha. Je, mimi kweli nimefunga itakiwavyo? Je, mimi kuhusu qiyamul layl niliyoiacha nikawa nalala? Je, kuhusu Qur'ani leo kuna watu waenda msahafu watatu wanne, mimi hata juzu moja sijasoma. Hamu hiyo wao hawana, wala hawasikii dhiki. Hilo ni kundi la pili. Na kundi la tatu ni kundi la kati na kati, lile ambalo wahisi kwamba wao wamepoteza muda, wana hasra kwamba siku zesha, wana uchungu kwamba nafsi zao ziliwadanganya na Na Ramadhani imekwenda kuisha na yeye hakufanya anayotakiwa. Ana hofu kwamba nisije nikawa katika wale waliokhasirika aliyowaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, raghima anfu mri'in ja'ahu ramadanun falam yughfar lah, ataishi mdhalilifu, amekhasirika mtu aliyejiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha asisamehewe dhambi zake. Wana wasiwasi huo kwamba tutakuwa vipi hali yetu sisi, yuwajutia. Na mimi ndugu zangu Waislamu, hasa khutba hii niko kwa wale waliopuzia masiku na niko kwa wale wenye wasiwasi kwa hawakufanya, na waambia kubaki kwa siku 5 kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku nyingi mno katika mwanadamu kusuluhisha baina yake na baina Allah azza wa jalla. Kama kumi la kwanza ulilikosa na kumi la pili ulilikosa, ukijipima wajiona wewe hujakuwa ni miongoni mwa wale waliofanya na waliojitahidi, basi nakwambia masiku yaliyobaki kwenye kumi la mwisho ni fursa yako ya mwisho. Wala isikupitie kwenye nafsi yako ukasema kumebaki nini, nitafanya nini. Hizo ni lugha za kukata tamaa, na mu'min daiman hakati tamaa kwa Mola wake, na baina ya mja na Mola wake kutengenezeka ni lahdha. Wallahi in kunta sadiqan, kama wewe ni mkweli, wacha siku 5, siku 2 waweza kurekebisha ya siku 30 na Mungu akakusamehe na akakubali, lau kama wewe utakuwa ni mkweli. Kwa hiyo siku hizi zilizobaki na wapa moyo, nikijipa mimi huenda ni miongoni mwa hao labda tuliopuzia hizi ibadat, na ndugu zangu walio kama mimi ambao tuliteleza labda tukayaacha mengi ambayo twajutia leo hatukuyafanya. Na wapa moyo ya kwamba Allah azza wa jal rehma zake zipo wala haziishi. Yeye huwapenda wenye kutubia katika lahdha anayotubia. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia hata ibaki siku moja. In kunta sadiqan, Mwenyezi Mungu atakukubali. Na sasa hivi tumebakiwa takriban karibu siku 5 zatosha. Leo uamue nisiache qiyamul layl. Na kwa nini nataja siku 10 hizi? Kwa sababu hizi siku 10 zilizobaki ndiyo cream yenyewe, ndizo siku takatifu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambazo hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kumi hili la mwisho ibada zake hazikuwa ni kama za makumi mawili yaliyotangulia. Anavyotueleza na Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likiingia kumi la mwisho akiyafanya mambo matatu haya. Shadda miizara, alikuwa akibana kikoi chake. Hii ni lugha imetumika kwa kinaya, ni kwamba mtume alikuwa akijitahidi kwa ibada. Na baadhi ulama wamesema hapa kinaya hichi ni kwamba mtume alikuwa hawaingilii wake zake, kwa sababu usiku sisi tumepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu, uhilla lakum lailata siyami rafath ila nisaikum, tumekubaliwa sisi usiku kuwaingilia wake zetu. Lakini wanazuoni wasema neno hili shadda mizara, wengine wametafsiri kwamba hata wake zake mtume kwenye kumi la mwisho alikuwa akiwaacha. Hili ni jambo la kwanza la sheria, kwamba siku hizi za kumi ndio watu wanatakiwa waongeze kufanya ibada kwa wingi, wajitahidi. Na jambo la pili, ahya laila, alikuwa akihuisha mtume usiku wake, yani usiku wa Ramadhani kwenye kumi la mwisho mtume alikuwa halali ila kidogo. Unaweza ukalala kidogo ili upate nguvu za kuamka. Na ikiwa leo tuko katika janga hili la korona lililozuia watu kwenda misikitini kwa sababu ni wakati wa kafyu, sala ya usiku nyumbani tunaweza kuisali, bal sala ya sunna nyumbani ni bora kuliko msikitini. Ikiwa hatuwezi kupata ile jamaa tukasalishwa na huku kupata qiraa kizuri na tadabbur na pengine na kalima, lakini sio mwisho wa qiyamul layl. Tunaweza amka nyumbani. Kwa nini nasema nyumbani?
Itaongeza zaidi kwamba ni bora kuwa jambo la tatu alilofanya Mtume, kana yuqidhu ahla, yani wa aiqadha ahla, alikuwa akiamsha watu wake. Kwa hivyo hii ni fursa kwamba tukiwa majumbani tunaweza kuamsha hata wake zetu na watoto wetu, tukaweza kuswali pamoja, tukaweza kuhuisha usiku kwa sala na dhikr na tauba na Qur'an mpaka salatul fajr. Kisha niwakumbushe ndugu zangu kwamba kumi hili la mwisho ndiyo kuna huo usiku wenye cheo, Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna anzalnahu fi lailatul qadr, sisi tumeteremsha hii Qur'an katika usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, neno hili halijirudii kwenye Qur'ani ila maana yake ni kuonyesha ukubwa wa kile kilichozungumziwa. Kitu gani Muhammad kitakufahamisha wewe umuhimu na uzito wa siku kama hii? Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Tatanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika wanateremka kwenye usiku huo, akiwemo na Jibril ambaye ndiye kiongozi wa malaika wote, al-Amin. Tatanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, wateremka kwa idhni ya Mola wao waje waandike mambo yote. Salamun hii, usiku huo ni usiku wenye cheo, ni usiku wa amani. Salamun hiya hatta matla'i alfajr, ni usiku wa amani. Mwenyezi Mungu huteremsha amani yake na utulivu wake kwenye usiku huo, na ardhi yake imejaa malaika, na ndiyo siku yenye ajir ya ibada ya miaka 83. Tasawwar ndugu yangu Muislamu, wewe uamke usiku mmoja, Mwenyezi Mungu akulipe sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 84. Hebu niambie, utafufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu wewe kwenye Ramadhani zako 20 na Lailatul Qadri 20, miaka 84 mara 20, utakwenda kupata ajir mpaka umuulize Mola wangu, thawabu zimezidi umri niliyoishi. Mungu akwambie ni katika Lailatul Qadr. Lakini la ajabu, wengi wetu leo inaonyesha udhaifu wa imani yetu, udhaifu wa yaqini juu ya yale Mwenyezi Mungu anayotuahidi. Ni kwamba usiku huu tumeambiwa wapatikana kwenye kumi la mwisho. Yenyewe hii ni rahma kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Leo tungeambiwa usiku huu uko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, ingekuwa yatosha kwa wenye himma ya kutaka makubwa mbele ya Allah, ya kutaka janna na msamaha wake, mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wasiache qiyamul layl ili wawahi Lailatul Qadr. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehma zake katuambia hata hizo siku 20 haimo Lailatul Qadr, lakini utaipata kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni sawa na mfalme anayeahidi kijiji chake au mji wake kwamba kuna mtihani, mtihani huu kuna kitabu cha peji 100, lazima mkisome kitabu hiki, sababu mitihani, maswali mtakaoulizwa majawabu yake mtayapata kwenye kitabu hiki, na atakaye faulu basi mwisho wa mwezi ndiyo mwisho wa mtihani, mtampa kila mtu anachokihitaji kwenye mji huu au kwenye kijiji hiki. Sasa muingie katika wakati wa kufanya mitihani, aje mfalme mwenyewe aje awaambie majawabu ya maswali mtakaoulizwa kwenye kitabu hiki cha peji 100, peji 90 nimewaachieni, msijisumbue, someni kwenye peji 10 peke yake za mwisho wa kitabu. Hapo ndio mtapata majawabu na mtafaulu, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayenyimwa kheri za Lailatul Qadr fahuwa almahrum, huyo ndiye aliyenyimwa kila kitu. Huu ni mfano nimewapigia ndugu zangu Waislamu. Nina hakika watu watafurahi sana watakapoambiwa ni peji 10 peke yake. Thank you very much, kwa kweli umetusahilishia. Na hakuna atakayefeli ila atalaumiwa, na hakuna atakayefeli ila ni ishara ya mtu huyo kufeli maisha yake yote. Sasa Lailatul Qadr siku ni 30, ayaman ma'dudat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Lailatul Qadr katuwekea kwenye kumi la mwisho. Itafuteni kwenye kumi la mwisho.
Hupata Muislamu akalala hata siku moja kwenye siku hizi, ukapitwa na kheri hizi? Hupata Muislamu ikawa maswali yake yote yauliza, lakini iko kwenye tarehe ngapi? Wengine wasema iko kwenye siku za autar. Naam, zote hizo ni ijtihadat, ni juhudi zimefanywa. Watu wamechukua ishara kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajitahidi kwamba hupatikaniwa katika autar, yani siku zisizohesabika 21, 23, 25, 27. Kisha wakasema ahraha, yani pale panapotarajiwa zaidi ni 27. Lakini Waislamu muelewe, si 100%, lakini ni 100% kwa yule atakayehuisha siku 10 zote. Twashindwa siku 10 zote sisi kujiamulia tufaulu na Lailatul Qadr, tufaulu kusamehewa madhambi yetu na kulipwa ajir za mtu aliyefanya ibada miaka 83. Kwani tumelala siku ngapi? Twashindwa kuhuisha siku 10 za mwezi huu mtukufu, na wakati hatujui fursa hii huenda ikawa ndio ya mwisho, huenda ikawa ndiyo Ramadhani yetu ya mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili nilitaka pia vile vile kuwafahamisha. Sehemu ya pili kwenye khutba yetu ndugu zangu, Ramadhani yenda kuisha. Ramadhani yenda kuisha. Madha baada Ramadhani? Kipi kingine baada ya mwezi mtukufu Ramadhani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituletea mwezi huu kwa malengo, la'allakum tattaqun, ili mpate kubadilika kwa ibada tulizofanya na madhambi tuliyoyaacha, ndiyo yanaonyanyua daraja ya mu'min, na Ramadhani ikiisha aweze kuwa mcha Mungu. Na hili la ucha Mungu halipati ila yule ambaye katika huu mwezi alifahamu maana ya saumu ni nini. Baada ya kufahamu, kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu malengo ya sisi kufunga ni haya, kisha akatekeleza. Sababu huwezi ukaacha kula na kunywa kisha ukawa mcha Mungu. Lakini yule aliyefahamu Mwenyezi Mungu ametuachisha vihalali, lakini message hapa ataka tuache viharamu. Sababu aliyeweza kuacha vihalali kwa ajili ya Allah, basi ni aula zaidi aache viharamu kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu aliyekuhalalishia biriani yako halali ndiye aliyekuharamishia wewe bangi na unga na marungi na mengine mabaya mengi. Sasa ikiwa uliweza kuacha biriani wewe na ukiuliza ukasema nimeiacha kwa ajili ya Allah, basi ni aula zaidi uache vya haramu ambavyo vimeharamishwa siku zote kwa ajili ya Allah. Sasa utakapoacha vya haramu na huku ukafanya kheri, kusali qiyamul layl, adhkar na kusoma Qur'ani, lazima mwisho wa Ramadhani utakuwa mtu mwingine. Ni wajibu wetu tujue matendo yanayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yenye kudumu hata kama ni machache. Ramadhani ikiwa itaisha, ibada ya saumu haiwezi kuisha. Tarawehe ikiwa itaisha, qiyamul layl itabaki daima. Adhkar haiwezi kuisha, sadaqat bado zipo. Jipime na ujiangalie, wewe ni katika grupu gani? Wewe ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakubali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe. Mtauliza, hata nikijitazama nitajuaje? Wallahi utajua. Bal al-insan ala nafsihi basira, bal huyu mwanadamu nafsi yake mwenyewe aijua. Mimi siwezi kukujua wewe wala wewe huwezi kunijua mimi, ijapo leo twajifanya twajuana, twahukumiana, lakini wewe mimi sikujui dhamira yako, wala wewe huwezi kunijua mimi. Anayenijua mimi na wewe ni Allah, na wewe wajijua nafsi yako na mimi najijua nafsi yangu. Balil insan ala nafsihi basira walau alqa maadhira, hata akajaribu kujitetea, kujiwekea excuse dharura ama nini, yuwajua vizuri sana yeye ni nani. Hakuna kati yetu hapa msikitini hajui yeye akifa yuenda vipi mbele ya Allah. Hakuna kati yetu hapa hajui kwamba yeye akifa saa hii atakwenda kisampuli gani mbele ya Allah. Kwa nini tusijue na twajua tunayoyafanya? Nani hajui anayoyafanya yeye?
Anapokuwa faragha hakuna anayemuona. Nani hajui nafsi yake katika yale anayoyafanya mazuri au mabaya? Sasa kama wajijua, waweza ukajijua pia kuwa umekubaliwa Ramadhani yako ama hujakubaliwa. Sasa niwape ishara za kukubaliwa, ishara za kusamehewa mtu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ishara za kukubaliwa mtu Ramadhani yake ni baada ya Ramadhani. Ujitazame msimamo wako, jitazame katika sala zako, jitazame katika yani ibada zako, jitazame katika dhambi ulizokuwa unazifanya, jitazame katika himma yako kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, jitazame katika akhlaq zako mbaya ulizokuwa nazo, je, zimebadilika ama hazijabadilika? Jitazame katika uraibu ulioweza kuacha mwezi mzima ukidai kuwa umeacha kwa ajili ya Allah. Je, Allah subhanahu wa ta'ala ameondoka baada ya Ramadhan? Tumeambiwa ndugu zangu Waislamu, daiman tusifungamanishe kumwabudu Mwenyezi Mungu na zama, tusifungamanishe kumwabudu Mwenyezi Mungu na sehemu, tusifungamanishe kumwabudu Mwenyezi Mungu na hali. Kuna watu ibada zao zinaenda na hali zao zilivyo. Kama ana michuzi Mwenyezi Mungu ataabudiwa, na wengine bila aksi, kama wanazo Mungu atasahuliwa. Kuna watu sampuli hiyo. Kwa hivyo yeye ibada yake kwa Mungu wake inakwenda na hali yake ilivyo. Akiwa mgonjwa atamkumbuka Allah, atakuwa mpaka ataka kutawadhishwa asali, lakini akiwa mzima na afya kusahau kuwa hii neema nimepewa kwa ajili ya kumwabudu Allah, wallahi muabudu. Kuna watu wakipata pesa badala washukuru neema wafanye kheri, wao humsahau Mwenyezi Mungu, hata msikitini hapiti. Na kuna watu wakinyimwa pesa wao ndio humkumbuka Allah, wakawa wanaomba wanasali. Na wengine bila aksi, kuna wanaopata wakamshukuru wakawa huabudu, na kuna wanaopata akafanya kwamba mtihani aliyopewa Mungu ndiye aliyompa na akamkasirikia Mwenyezi Mungu. Nina haja gani ya kumwendea Mungu amenifanya maskini maisha yangu? Wako watu sampuli hiyo. Kuna watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mahali, ukimuona Kenya ni Muislamu kwa sababu amezungukwa na ndugu zake. Kwa hivyo eneo la Kenya kokote yeye ni mtu wa kheri, lakini asafiri umuone Bangkok ghafla, au umuone Dubai, au umuone wapi, si yule aliyekuwa hapa. Ibada yake kwa Mungu wake ameifungamanisha na mahali. Akenda Maka ni mtu mzuri, akirudi Kenya ni mtu muovu. Na kuna wengine ibada zao wamezifungamanisha na zama. Siku ya Ijumaa ni mtu mwema, leo sitakufanya kazi mimi, leo ni Ijumaa, leo nataka nivae kanzu, leo nitakwenda msikitini mapema, ataswali Ijumaa. Lakini Jumamosi tu ukiingia, yeye ni mtu wa sagadei, hana cha kuswali, na siku zinazo mpaka tena Ijumaa nyingine. Wapo Waislamu waliofungamanisha ibada zao na siku ya Ijumaa, na wapo Waislamu wamefungamanisha kumwabudu kwao Allah na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mtu mwema, ni mtu mzuri kabisa, lakini baada ya Ramadhani akishakuaga mwezi humwaga na Mungu, huaga na misikiti, akaaga na swala, akaaga na zaka, akaaga na vyote vilivyokuwa ni vizuri, akawa ni mtu mwingine. Asubiri Ramadhani yake ije ndiyo Mungu wake aje. Yeye Mungu wake ni Mungu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye yeye ni kuabudu Ramadhani, Ramadhani ni masiku tu, ayaman ma'dudat, na twenda kuzimaliza. Lakini ikiwa sisi kweli tumwabudu Allah azza wa jal, basi hata baada ya Ramadhan tutaendelea, na kule kuendelea kwetu ni alama nzito kabisa, kubwa kabisa, kwamba wewe umesamehewa. Mwenyezi Mungu alipozungumzia illa man taba katika sura Taha, illa man taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, ila wale waliotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaamini na wakatenda yaliyo mazuri, thumma ihtada, kisha akaongoka. Sasa jitazame wewe, umeongoka baada ya mwezi mtukufu Ramadhan. Ukijiona umenyooka, tabia zako zimerekebishika, uraibu mchafu, maraibu yote, yani uraibu uliokuwa nao umeacha kwa ajili ya Allah azza wa jalla, na umekuwa ni mtu vile vile khams salawat, basi wallahi wewe hiyo ni ishara ya kukubaliwa Ramadhani yako. Mwenyezi Mungu atujalie minal makbulin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu, khutba yetu ya pili ni tukio la Sheikh Yusuf kwenda Ikulu ya Kenya, na nataka msifungue masikio peke yake, fungueni masikio yenu, mfungue na akili zenu na fikra zenu, muwe na mimi hapa kwa macho na kila kitu, nipate kueleza yale ninayoyafahamu mimi. Kuna wengi hutumia fursa ya kutaka kuharibu vyeo vya watu. Kuna watu ni nzi, hutumia wakipata fursa ndogo, hum bil mirsad, wao daiman huketi wakiwa alert, yani wakiwa wako chonjo. Basi maskini saa ingine hukosa hujja wakashika kisichoshikwa. Mfano mtu anayezama baharini akiona hata kiatu ukishika huona hiki kitamuokoa, lakini huwezi ukaokoka na kiatu. Aliyekuwa ni mwema ni mwema, na aliyeongoza na Allah hakuna kumpoteza, na aliyepotea hakuna wa kumuongoza. Aliyeinuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna wa kumwangusha, na aliyeangushwa na Mungu hakuna wa kumuinua. Ikisomwa aya hii, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mungu huwainua wale walioamini miongoni mwenu na waliopewa ilmu daraja. Wallahi, Mungu shahidi, mimi hujitoa kwenye kundi la pili. Lile kundi la pili mimi msinihisabu kabisa. Walladhina utul ilma darajat, siko huku mimi sina ilmu, na Mungu anafahamu ninachokifahamu hiki kichache ninachoeleza, lakini nina tamaa kubwa kuwa mimi Mungu yuaniinua kwa sababu mimi ni mmoja katika waumini. Yarfa'illahu alladhina amanu, lanitosha hili la kuwa mimi ni mu'min kama vile wenzangu nyinyi ni waumini wenzangu. Kwa hivyo sitaki kuinuliwa kwa sababu mimi ni alim, lakini nataka niheshimiwe kama mimi ni mu'min, kwa sababu tumeambiwa tuwaheshimu waumini. Ndugu zangu Waislamu, Ikulu si kafe kwamba utakwenda kunywa kahawa ukitaka. Wanaokwenda kule huwa kuna ajenda inayopeleka kule au kuna lengo, na huwezi ukaenda mpaka upate mwito. Tumefahamiana Waislamu? Huwezi ukaenda kule mpaka upate mwito. Mimi nimeitwa kwa lipi? Nimeitwa kwa kuwa mimi ni sheikh, nende nikatoe mawaidha Ikulu kule? Mimi sijaitwa kuwa ni sheikh nikaende nikatoe mawaidha Ikulu, abadan. Je, mimi nimeitwa kuwa ni mmoja mwakilishi wa chama kinachoongoza Kenya kisiasa? Kwa mimi nimeitwa kule? Mimi nimeitwa kule, sijaitwa kwa hayo, wala pia sijaitwa kwamba mimi nimeakilisha Waislamu. Mtajieni nyinyi hapa nina chama gani cha Kiislamu mimi nimekuwa ni amiri wenu, hata muanze kusema amekwenda kuuza Waislamu, amekwenda kuuza dini. Mimi ni Yusuf Abdi, ni mwananchi wa Kenya. Mkitaka kujua mimi ni nani katika masala ya vyeo, ni chairman wa AQ with Youth. Tumeanzisha kwa haraka kusaidia vijana, lakini mimi nimeitwa kule kama munshid. Mimi kando na vyote alivyonipa Mungu, mimi ni munshid. Mungu amenipa vipaji, nimetaka nivitumie kwa kuitumikia dini yake. Mimi kwangu anashid sio hobi, kwangu anashid ni wasila min wasaili da'wa. Wenye kukubaliana na hili ni sawa, wasiokubaliana ndio kawaida, watu watofautiane. Mimi silazimishi mtu akubali kwamba anashidi ni wasila, wala akubali kwamba anashidi ni sawa, lakini mimi atahadda na challenge mtu aniletee kaul ya maulama ya ijma kwamba wanazuoni wameafikiana wote anashidi ni haram. Mtu aniletee, atahadda, challenge na wapo mafi. Leo tuko baina ya wanaoona kuwa ni mubah, bali wengi wanaona ni mubah. Ikhtilafu iliyoko baina alulama, hal tuweke vinanda au tusiweke? Lakini anashid aqwalu ulama zimejaa, sitaki kuchukua muda kueleza hukumu yake, lakini mimi mujue nimeitwa kama munshid. Kwa nini nimeitwa? Sikizeni Waislamu, msiumbishwe na maneno ya social media na wale wanaotaka kwenda mbio kuangusha watu daraja zao. Mimi nina miaka 42 niko hapa mwananchi wa Kenya, mbona mshaniona kwenda Ikulu? Tukio ambalo limetokea ni mgeni yuwaja kutoka Tanzania. Mgeni mwenyewe ni rais wa Jamhuri ya Tanzania. Ilikuwa apokelewe yule mama kikawaida kama wanavyopokelewa marais wengine. Na kawaida nyinyi mwajua pale huwa ni sege nege, wenyewe wanasema sege nege, pale huwa ni hivyo, ni taarabu. Na nyinyi mwajua nyimbo za taarabu huimbwa vipi? Ni Lingala Ni mengine mengi. Vijana wa Kiislamu walio kule waliliomba hili kwamba huyu anayekuja hafanani na yale ambao labda yatafanyiwa, hamutupi sisi fursa tukafanya mambo. Huyu mama kwa kuwa yeye ni Muislamu au si Muislamu? Au si Muislamu? Huyu mama ambaye ni Muislamu hamutupi nafasi tukayafanya mambo akayafurahia zaidi. Tumewapa ruhusa, fanyeni. Mgeni akija, jamani, hupokelewa. La kupokelewa mgeni kwa nyimbo, la kupokelewa mgeni kwa mashairi ni mambo toka jadi, ni mambo toka zamani na mpaka leo yaendelea. Sasa atafutwa nani kule atakayekwenda kutoa maneno mazuri ambayo yatakuwa ni badala ya ndombolo na lingala na tarabu? Nijibuni nyinyi ni nani? Sheikh Yusuf ni mwanzilishi wa nashid za Kiswahili East Africa. Ama tuwaite munshiduna wa Kiarabu waje mtumbuize kwa lugha ya Kiarabu? Sasa ikiwa munshid anaimba hapa Kenya kwa lugha ya Kiswahili ni Sheikh Yusuf, na Sheikh Yusuf msisahau kuwa ni munshid na ni daia, na daia siku zote huwa macho yake ameyafungua, akipata fursa ndogo ya kuweza kufikisha ujumbe haiachi. Sikuweza kuiacha hiyo fursa, nimeingia ndani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimemtangaza Mungu na mtume na birrul walidain, na nimetoa na kalima ya kuwa nasihi viongozi, ila hamjaiona bado hiyo kalima katika social media. Sijui kama wataileta wailete, wataangalia maslaha yao ni yapi, lakini nimewakumbusha. Kwangu ni fakhri na namshukuru Allah azza wa jal kuwa amenipa fursa kuweza kuzungumza na marais wawili kwa wakati mmoja. Mimi ni daia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma. Hikma, ndugu zangu Waislamu, wengi wetu hatujaelewa. Watu husema hikma ni upole. Hikma si upole. Hikma ni kufanya jambo lifaavyo kufanywa. Hikma ni kufanya jambo lenye kufanana na mahali. Hikma ni kufanya jambo likawa lile jambo limenasibiana na ule wakati. Hikma ni kufanya jambo likafana. Hikma ni kutumia ukali pafapo ukali. Hikma ni kutumia upole pafapo upole. Hikma ni kuweka kila kitu mahali pake. Hiyo ndiyo hikma. Ni siku gani mwatarajiwa nyinyi kuna shekhe atapigiwa simu, njoo tukukusanyie mawaziri na marais uje utolewe mawaidha? Jiulizeni ile swali. Siku gani mtataraji atapigiwa shekh simu, njoo tukukusanyie marais na mawaziri wapate kuwatolea khutba? Lakini mimi nimepata fursa, nimepenya, nimeitwa kama munshid, nikaitumia ile fursa, na wanaosikiliza nashidi zangu ambao kwao ni haramu, najua hata wasikilizi kama wao hupinga tu, lakini wanaozisikiliza wajua message zangu pale ndani. Ni kama vile natoa mawaidha. Tuko duniani kulingania dini ya Waislamu kwa walio duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za Amini. Haya ndio maneno ya nashidi yangu na haya ndio niliyoyaimba. Wallah, ningesimama pale nikasema tuko duniani kuwalingania dini ya Uislamu kwa walio ulimwenguni kwenye iliyo kwenye Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Amini. Waislamu, kama hamkufurahia hilo, wallahi hamfurahi kwa lolote lingine. Lakini sababu sikuzungumza kwa sauti, nimeitia sauti, tuko duniani kulingania. Semeni leo nitolewe msikitini, sababu nimeimba msikitini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Waislamu niwaulize, hivi mungefurahia kama angeletwa ndombolo kumpokea Mama Samia pale? Ndiyo furaha yenu? Ndiyo furaha yenu mungeona pale watu walewa? Ndiyo furaha yenu pale mungeona watu wakatisha? Wallahi tunamshukuru Rais, heshima aliyowapa Waislamu kwa wenye kuelewa.
Maana wengine hata ukiwaeleza hawaelewi. Heshima ya kwamba sisi tumetambua huyu mama ni nani, tumetambua yanayofanana na yeye, tumewapeni fursa, fanyeni mtakavyo, mama huyu afurahi. Ikhtilat ndio hoja ya wengine. Nini maana ikhtilat? Nendeni kwenye vitabu, msishike. Shida yetu leo hushika rai ya mtu mmoja. Leo mtanisamea Sheikh, kama itakuwa ni hotuba yangu ya mwisho Masjid Musa iwe. Shida iliyoko leo ni kuwa, shida iliyoko leo kubwa, watu hawataki kufungua mabongo, wanaona dini imeishia kwa watu fulani. Wakishakusikiliza moja mbili tatu, hufunga kifuniko akili zao, wakaona hii ndiyo dini, watakaloliona tofauti si dini. Uislamu ni mkubwa zaidi yangu na wewe, zaidi ya dola zote. Kama kuna kubwa la kuzungumzwa, wapo hao wenye misimamo hiyo leo wameyafanya ya kuwafanya paka wenye kufanya umra wasiweze kuyafanya. Ikiwa ni wenye kufuatilizia habari, mtajua ninachokizungumza. Someni wanazuoni wazungumza ikhtilat ni nini. Ikhtilat ya wanaume na wanawake ni mchanganyiko ulioingiliana unaopelekea watu kugusana. Hiyo ndio ikhtilat. Lakini kama ni ikhtilat kuwepo mahali waume na wake, wamekuwepo waume na wake kwenye msikiti wa Mtume na hakuna pazia. Mtume asalisha mbele wanaume, watoto na wanawake. Mtume ametoa muhadhara kuwatolea wanawake, hamna pazia, akiegemea kwenye mgongo wa Bilal. Kuwepo wanawake mahali. Dini yetu ni dini inayokwenda sambamba na mwanadamu alivyo, ni dini ya sahali, ni dini nyepesi. Mtume wetu Muhammad alikuwa akienda sokoni kwenda kufanya da'wa ya qaum, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Niambieni nyinyi, kule sokoni kule hakuna wanawake? Sokoni hakuna wanawake Waislamu? Wewe leo huendi markiti kununua vitu, hakuna wanawake? Wewe hupandi matatu leo, hakuna wanawake? Huendi hoteli ukanywa kahawa wewe? Huambia watu bwana, mimi nimeingia hapa, siingie mwanamke. Wengine huniambia angalia waliokuwa wanasafu. Kwani sisi tumekwenda kwenye futari ya dola ya Kiislamu kule? Ilikuwa mwataka mpaka watu mambo yao ya kibinafsi tuwaambie wavesheni nguo hawa kwanza hivyo? Ama ilikuwa mwatakaje Waislamu? Oh, nishafahamu ulikuwa mwataka nikifika pale nianze tu innal ladhina kafaru biayati llahi, hivyo sio, ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ndio hikma katika da'wa, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Mimi kwangu wallahi ni fakhr, na kwa kila Muislamu mwenye sharaf na anayejua hali tunaoishi leo na ulimwengu wa leo, kwake ni sharaf kila Muislamu mwenye imani yake, ila wale wachache sana ambao ni watu hawajielewi, hao kwao wataliona lile ni baya. Isitoshe ndugu zangu, na kauli nimefundishwa na shekhe wangu Salim Galkan, alinifundisha na ikaniathiri kwenye maisha yangu. Aliniambia, huna haja ya kutaka kujieleza wewe ni nani, wanaokuheshimu hawahitaji hilo, wanaokuheshimu na wanaokutambua hawahitaji hilo, licha kwa mema yako na ukateleza waweza kukupa udhuru. Na wale ambao hawakupendi hata ukawafanyia nini watabaki hawakupendi. Hata ningeenda pale nikasoma Qur'ani safu mzima ingekuwa pia si sawa. Wallahi nawapia Mwenyezi Mungu, hata ningesoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho pale pia wallahi ingekuwa si sawa. Waislamu, subhanallah, watu wakwambia mmekwenda kupewa pesa kule. Tumepewa pesa ndio. Si mmeona nyote tumetuzwa? Kuna makosa watu kutuzwa? Mwajua kwamba hadia katika Uislamu yakubalika kwa Muislamu na si kwa Muislamu? Someni jamani. Imam radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu atueleza Mtume alikubali hadia. Alikubali hadia kutoka kwa mushrikin, alikubali hadia kutoka kwa ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manasara.
Sasa mimi kupewa hadia ama mlikuwa mnataka nikipewa ile? Nimuulize yule mama kwa sikioni, hii ya riba ama ya itokana na nini? Si haramu hii? Kuna mambo shengine tukiyafanya sisi twajichekesha. Mimi niwaulize swali moja. Hii klipu nikiitoa ikisikizwa na wengine nikichekesha, na wauliza nyinyi, tuisambaze hii ama tusiisambaze? Hii hutuba yangu, haya maneno yangu ya mwisho, wallahi nawapia kwa wengine wakisikia ni aibu kwetu. Aibu. Hata fursa mkipewa hamjui kuitumia. Yaani wanaonilaumu mimi Waislamu. Leo ilikuwa tusikilize upande wao wakisema kwa nini iwe hivi kwenye serikali hii, kwenye Ikulu. Sisi ilikuwa tushukuru tuseme alhamdulillah, lakini sisi ndo tulaumu, twatoa na vihoja vihoja vidogo vidogo. Nendeni mkaulize maulama kwanza, kisha ndo mzungumze. Nafikiri message mimi nimeifikisha, na message hii wallahi sijawalenga wale ambao tayari msimamo wao ni dhidi yangu. Yeye ni munshid, mimi nitaendelea kuimba nashid, tutapambana huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno si ya hao. Hao mimi sina haja nao. Hao hata nikafanya nini washachukua shauri kwamba huyu hatufai sisi. Na pengine wengi kati yenu pia hamufai, mshatolewa aidha wengine mwajua au hamjui. Hao wako kivyao, mimi sina haja na hao. Lakini mimi ni wale Waislamu, na haya kuyazungumza ilikuwa sitaki kuzungumza, lakini wale watu wangu wa karibu wanaonipenda, Sheikh, kwa kweli kuna watu wengi wa kufuata wewe, lakini hili limeleta utata, nizungumzie kidogo. Nimezungumza kwa ajili hiyo, wallahu yashhad. Lakini nilikuwa sina haja hata kumjibu mtu yoyote, najua nilichokifanya. Nimefanya anashidi leo ijulikaniwe dunia nzima, na lengo langu litatimia hapa. Maana mimi lengo la kuweka anashid angalau kupunguzike ugonjwa tulionao wa music katika jamii zetu. Kama wewe furaha yako ni kufanywa event hapa, aitwe fulani, sitakuwataja majina, fulani na fulani wenye kutoka dola zozote, waje wafanye watoto wetu wa kike wakatishe viuno hapa, ndivyo mnavyotaka, basi nilaumuni mimi kwa kuleta nashidi hapa. Lakini mimi lengo langu ni kwamba hata zile event zetu, wale wageni wetu wanaokuja kutembea hapa na wengine, kuweze kutumika maneno kama haya yenye maadili, maneno mazuri, yenye dawa, yenye mafunzo. Ndilo lengo, na naona kweli ndoto imetimia. So kwangu mimi ni fakhar na namshukuru Mwenyezi Mungu. Na ikiwa kuna nililolifanya ambalo nimekosea, muliambiwa lini nyinyi kwa mimi ni mtume? Kuna lolote mmeliona kwamba hili lakini ilikuwa lini nyinyi mliambiwa kwa mimi ni mtume? Mimi si mwanadamu? Sasa ikiwa wewe utafuta mazuri yote yangu kwa kosa moja, tukuiteje? Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وأعمالنا كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من الخاسرين. اللهم وبليلة القدر وفقنا، اللهم بليلة القدر وفقنا، اللهم بليلة القدر وفقنا. اللهم اجعلنا من الذين تابوا إليك يا رب العالمين. اللهم اجعل صيامنا مقبولا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. وصل اللهم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.